Ebana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni YouTube channel ya EastAfricaRadio. Mimi naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram. Big shout to you ambaye umelike pia umesubscribe YouTube channel yetu. Najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata update zetu pale ambapo tunazipandisha. Ebana, Zuchu msanii huyu wa lebo WCB ameomba radhi kwa usumbufu ambao utajitokeza kuanzia siku tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu 2022, kwa sababu ametangaza kuachia kazi zake mbili, yani double release, ambazo kwa kipindi hichi kama ametulia hajaachia kazi yake binafsi. So ametangaza kuja na ujio huo wa kazi mbili ambazo yeye mwenyewe anasema ni usumbufu utakaokuja mjini, so anaomba radhi. Nikinukuu hichi ambacho amekiandika kuhusiana na hizo project zake mbili ambazo zinafuata siku tarehe 24 mwezi wa 6, Zuchu kupitia katika peji yake ya Instagram na Twitter ameandika kwamba tarehe 24 mwezi wa 6 2022 ndo siku yetu, naomba tena radhi kwa usumbufu nitakaosababisha. Double release. Ngoma ya kwanza inaenda kwa jina la Jaro, halafu ngoma ya pili akaeka dash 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 alama kiulizo kwamba shabiki aotee ngoma ya pili itatwa jina gani. Halafu yeye mwenyewe chini akamalizia, naomba mnisaidie jina kwa ajili ya hii double release. Hicho ndicho alichokuwa amekiandika Zuchu, na kupitia posti hiyo hiyo anasema, Bosi Salam ameniambia niachie ngoma mbili, kwa hiyo nafanya ili kuachia hizo double release, yani ngoma mbili tarehe 24 mwezi wa 6. I can't wait, yani siwezi kusubiri. Of course, Jaro ni wimbo mmojawapo kati ya hizo mbili. So my fans be patient. Jaro yenu yaja na moto mwingine juu. Double release tarehe 24 mwezi wa 6 2022, akamalizia hivyo tena kupitia tweet inayofuata. Sasa baada ya kushare ujumbe huo wa kuhusiana na huo usumbufu wake ambao utakuja, bosi wake Diamond Platnumz akacomment kwenye hiyo picha kwa kuandika kwamba my two favorite songs, yani ngoma zangu mbili ninazozipenda. Alafu Zuchu naye akamjibu pale, najua boss. Mtu mwingine ambaye amecomment kuhusiana na hicho alichokiandika Zuchu ni Baba Levo, ameandika pale kill it mom, alafu akaweka alama ya motomoto na mikono juu, yananyosha mikono juu hivi. So tegemea kazi mpya mbili kutoka kwa Zuchu ambazo zitakuwa na usumbufu mwingi, atakuja kutake over kwenye game kama kawaida yake unavyomjua Zuchu, akiachia kazi jiji zima linakuwa linashtuka, jiji zima anakuwa ameliteka, anaenda trending kwenye videos YouTube, trending kwenye audios na vitu kama hivyo. Usahau kuwa Zuchu ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wana mafanikio ndani ya muda mfupi tangu ameanza mziki wake. Ukifuatilia kwenye mitandao, kwenye digital platforms zile, kazi zake zinavyofanya vizuri kuanzia numbers, YouTube, Spotify, iTunes na vitu kama hivyo. Hii hapa ni YouTube ya EastAfricaRadio. Wewe pia unaweza ukashare comment yako kuhusiana na hichi kutoka kwa Zuchu.